Mwanamke anatakiwa kwanza ajitambue katika nyanja zote, lakini baadhi wanakuwa hawajitambui. Sasa nyinyi ndio walimu, ndio walimu. Ukimfundisha mwanamke mmoja ndio umefundisha umma, mpeleke mbele. Haya mlioyasikia msiache tu kwenu nyinyi. Kuna wanawake wengi hawajitambui, na mimi kadhi, ndoa nyingi zinakuja pale kwa sababu ya kutokujitambua mwanamke. Yaani masala mengi yanayokuja pale ya ndoa. Kwa mfano la kutokujitambua mwanamke, mume amerudi kutoka katika shughuli zake, kisha swali dhuhuri, labda amekuta kitanda kimetandikwa shuka mzuri, kama kwamba ile shuka inasema njoo lale, njoo lale. Ile shuka zinasema hizo. Sasa yule bwana anataka alale pa, si shuka mzuri, shuka mzuri inalaliwa, kalala. Huyu mtu asiyojitambua anacheza karata na wenzake, inapita karibu nusu saa hajaingia ndani. Alafu wanaume tunajijua, tunapachikwa jina DCM lishati ya timu hilo. Yaani mumewe mtu anamuita DCM. DCM limetia timu tayari, limetia timu mapema. Sasa tena baada ya nusu saa au saa moja mzima ndio anaingia ndani, anamkuta mumewe kalala pale kwenye ile shuka kailalia, anapumzika. Basi atamtoa akili, we shuka kulalia hiyo. Kumbe kazoea kuweka midabwada, yaani ile shuka ile mchana hailaliwi, ni kama maonesho pambo, usiku linawekwa midabwada ndio ya kulalia hiyo. Sasa yule mwanamume anajishangaa, hii inakuwaje? Ndipo hapo wanaume wengine wanakimbia, anakwenda mtaani hivi, na wale magaba wana utaalamu wa kujua mwanamume aliyovurugwa, anamtazama anajua kavurugwa, wanasalimiana, mara washajuana, anakwenda nyumbani kwa gaba. Akienda kule anakuta shuka kama ile safi kabisa. Yeye sasa anataka kuvua viatu, alaliambia usivue viatu, wewe lala na viatu, utampata wewe. Huku anakatazwa kule, anaambiwa lala na viatu. Ndio basi kautambawa night yazishi. Siku wiki hii yote nakwenda night bwana. Kumbe wewe mwenyewe ndio unayemfanyisha huyu mtu akimbie. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna hadithi anasema khairun nisai al-atra al-mutahhira. Hiyo hadithi, wanawake bora ni wale wenye kujitia manukato, ndio uturu na wasafi. Manukato haya sio kwa maana unapokwenda sokoni, nyumbani. Lakini sisi tunaona unafanya kinyume chake, bila aksi. Nyumbani hata siku moja ajitii manukato, na akitia manukato wenzake wanamuuliza kwani leo sikukuu? He, yani kutia perfume mpaka sikukuu? Leo sikukuu tunaona una upara upara. Hapana, niko hapa hapa. Kwa hivyo utaona wasiojitambua, wewe muangalie anapokwenda kwenye harusi anavaa nguo mzuri sana za bei mbaya, akiwepo nyumbani kwake anavaa midabwada. Sasa haya ni mambo ambayo kwamba baadhi ya wanawake wajitambue. Yaani unatakiwa unapokuwa nyumbani uwe kama unakwenda harusini, nguo zako safi. Haiwezekani mtu mpaka saa 5 ya usiku unashindwa kavaa nguo hiyo, mtumba wa Kongo hapo unashindwa kuelewa kiuno kiko wapi, tumbo liko wapi. Saa 5 ya usiku wewe hujui nguo za usiku. Hizi nguo zinazungumza. Ana mtumba huo nakwambia mpaka saa 5 ya usiku huo huo tu. He.
Unauzia mkaa hiyo nguo? Sasa mambo mengi nilitaka tu. Kwa hivyo hata kuna marafiki wale wanakuja wanabana sitting room kama hivyo, kombe la dunia linakuja. Mi bwana nataka nione mechi ya saa 5 ya usiku. Sasa mtu anayejitambua anapita pale, yule akiiona zile nguo anajua hapa tesi pa kuangalia mpira, anaaga mwenyewe anaondoka. Nguo zenyewe zinasema kwamba huu sio wakati wa kuangalia mpira. Nguo kuna body language wanaita, lugha ya mwili, yani mwili unazungumza, nguo zinazungumza. Nguo nilizovaa mimi hapa huwezi kuniambia mimi muuza mkaa, yani zenyewe hizi nguo zinazungumza. Sasa mtu inataka tuseme kuna ghazo fikri, yani atoke katika vita vya mawazo, ajue kitu gani kina wakati gani kinatakiwa nini. Wapo baadhi ya wanawake hawatambui. Kwa hivyo nilitaka kuongezea hilo tu, lakini vinginevyo nadhani nimechukua mambo mazuri, na huu ndio Uislamu, kuelimishana, na nyinyi mtakwenda kuwaelimisha wenzenu. Tumuombe tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuoneshe haki na atuwezeshe kuijua na kuifuata, na atuoneshe batili na tuwezeshe tuijue na tuiache. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam.